Unajua lazima tuwe watu tunaona mbele. Na wakati tumekuwa tukisimama na wewe, kama wewe ndio nitakuwa running mate wako, mimi narudianga huko nyumbani, naenda naongea na watu wangu ile lugha wanaweza sikia. Kweli ama uongo?
Kweli.
Nawaambia hivi na nimesema hivi, kama mimi ni Mkamba na nirudi huko kwetu tunaongea Kikamba na wao.
Unasimama MCA.
Kama mimi nawaambia tupigie Ruto wapi? Tupige kura wapi? Kwa box moja. Ya nani? Ya Raila Odinga, vile tumekuwa sisi Wakamba tukifanya. Tunampatia yote. So hii mambo mnasema ukabila ndio nataka kuongea sana. Mimi kama Mkamba za hii, kama tumesema ni hapa vile Kalonzo amekuwa akisema, tumekuwa tukimfuata ndio Mkamba wetu. Si ni sawa? Anakuja kwetu anatuongelesha Kikamba, anamwambia tafadhali hapa tufuate wapi? Na Kikamba. Kwa hivyo mambo ya ukabila Gachagua anatetea ile haki yao, bali aliambiwa Kikuyu tuweke kura zao. Kwa hivyo mambo ya ukabila kila mtu mkabila. Mimi nikiwa Mkamba natetea shida za Wakamba, ziko wapi? Wakati tumepita, ziko wapi? Mlituambia mtatujengea barabara, utatupia siezi sita. Utatupia siezi sita. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wakati walikuwa kwa kampeni Gachagua aliambia, sikiza niongee, ni mimi ndio ukaingia na mimi nikusikiza zita kujitama. Wakati Gachagua walikuwa kwa kampeni, Gachagua aliambiwa na Ruto, mimi nikizungumza Kenya watu wao kampu pale mlimani ndio kuna kura mingi zangu. Enda uongee Kikuyu pale, hao watu wa convince wote, ndio Martha Karua wako pale, waambie wanipigie kura zipigie Raila Odinga. Wakaenda wakaongea nao wakawaambia pigeni kura kwa nani? Kwa Ruto. Waka produce 3.5 million.
Ndio.
Wale wengine walibakia 1.5 wakapatia nani? Raila Odinga. So sasa hii wakati waliingia pale, Gachagua alienda kutetea akitetea za Wakenya, kwanza alitetea za Wakikuyu wale walimpatia kura. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha niongee bwana, mimi ndio nimepewa hii kitu bwana. So mambo ya ukabila za hii tusiongee. Mambo ya ukabila za hii tuache. Juu kama saa hizo nakusaidia, mimi si mkabila. Saa zile nimekuwa mbaya, nimekuambia hii unafinya wa Kenya. Kama saa hii Ruto alikuja akasema nakata wafanyikazi housing levy. Gachagua akasema mimi sitaki hii kitu. Wacha mtu anijengea nyumba yake. Hii ni kufinya wafanyikazi. Akamwambia wewe ni kichwa ngumu, tulia. Toka hapa.
Cheki, cheki, cheki kamera.
Akamwambia wewe ni kichwa ngumu.
Wachana na huyu jamaa.
Wacha tusitoe. Akamwambia Ruto akamwambia anataka kutoa NHIF. Nilete kitu nilete SHA. Akamwambia hapana, hii kitu inatatiza iwezi Kenya, waendelea. Wacha tuendelee na hii NHIF yetu tumekuwa tukiendelea nayo, Wakenya wanasaidika, ndio mwananchi aendelee na kusaidika. Ruto akamkanyangia chini akamwambia wewe unanisumbua. Akakuja akaongezea tagi zingine pale. Gachagua akalia sana akamwambia bwana, sisi wakati ulikuwa kwa ground si kuambia wananchi hii ndio tutakuja kufanya. Niliwaambia ajenda yetu ilikuwa moja, kuinua wale wako chini wakuje wapi? Wakuje juu. Si kuwafinya wale wako juu, wako chini, ndio kutoa juu tukirudi wapi? Wakirudi chini. Hilo ndio ilikuwa ajenda. Ai, akaangalia akaona Gachagua anasimama na mwananchi wa wapi? Wa chini. Wacha nilipa wani ama MP tumuondoe nani? Na ama senator tumuondoe Gachagua. Hiyo ndio kitu alifanya. So Gachagua akitetea Wakenya alikuwa anatetea bado hata kabila yenye aliwaambia apige Ruto. Wakikuyu ukienda pale ndio wengi town wanafanya kazi.
Usiaddress huyu jamaa, address huyu.
Ndio ndio tuangalie tu. Sawa. Wafanyikazi enda tu. Watu hata hizi manyumba ziko pale. Hizi manyumba ziko pale, sio za Gachagua. Ni Wakenya hao tunasema ametoka hiyo Rift. Hao tunasema ametoka wapi? Mount Kenya. Hizi nyumba enda uingie zote jina inalipanga rent ya kina nani? Enda town. Hao watu ndio wanarali, enda hizi magari zao, wanalipa ushuru. Vile mimi nalipa. The moment unafinya yule mwananchi wa chini, nchi haiwezi endelea. So ile angalia wakati Kibaki aliingia, Kibaki alienda akaleta kitu inaitwa pikipiki, hatukuwa na pikipiki. Ile mtu anaweza afford, huyu anaweza afford, huyu anaweza afford, nikapeana na loan. Wewe enda uchukua, ukiwa na pesa fulani utakuwa unarudisha pole pole, pole pole. Huyu jamaa ukiendelea ukimpatia hiyo miaka before waje, wakati tuliwachagua akakaa karibu mwaka moja na nusu. Kila mwananchi hapa alikuwa anasema Ruto hakuna kitu anaweza fanya. Ni kweli ama si kweli? Tukalia sisi zote tukisema enyewe Ruto ni mbaya. Kila Mkenya alikuwa anaamini hiyo. Wakati amechukua huyu mzee akamweka hapa, kuna watu wengine sitaki kuwataja na mnawajua. Wameanza kubadilika, ndio mzee ameingia pale na wao wenyewe maisha yao hayajabadilika. That's the reality. Jamaa ameenda akatetea, mzee ameenda ametetea yeye mwenyewe akashiba. Wewe umebaki na njaa zako hapa njia ngawa pipeline. Umebaki na hiyo njaa yako, umebaki na ile njaa zako tumekuwa nazo hapa. Umebaki na njaa zako. Umebaki na njaa zako hapa juu baba amepewa nini? Opiyo Wandayi alienda akapewa CS kwa energy. Si kweli? CS kwa energy. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ukiangalia nani huyo nani mwingine Mbadi amepewa treasury. Na wewe mjinga unaenda unadanganya, wewe inalala kwetu Homa Bay. Wewe unasaidia nini kulala huko? Jiulize wewe inalala na nini kulala huko? Pesa imelala. Familia yake Kama kuna kazi yake na mtoto wake anamuweka kwa serikali. Wewe unakuweka na nini? Wewe unakuweka na nini? Wewe unakuweka na nini? Wewe unakuweka na nini? Wakenya tuache kuwa wajinga. Wakenya tuache kuwa wajinga. Wapi mtu wangu? Mimi saa hii ni Mkamba. Mimi saa hii ni Mkamba. Kalonzo akiniambia saa hii nipigie Ruto na yeye akiniambia twende kwa Ruto. Mimi mwana mimi mzazi mimi ni mfanyakazi wa chini. Na Ruto amenifinya. Mimi sina kufuata Kalonzo Musyoka. Sitamfuata, itakuwa sina akili na ni mtu mwenye mimi nimesoma. Sawa? Nimesoma mimi. Sawa?
Malizia, malizia.
Na mimi siwezi beba ujinga.